Tuwe na almaulidul mustamir, tusiwe na almaulidul munqati. Maulidi ya kukatika ni kwamba hapa baada ya muda mfupi tutaondoka. Wa mashriq yarji ila almashriq, wa maghrib yarji ila almaghrib, wa janub yarji ila aljanub, wa shamal yarji ila shamal, intaha almaulid. Tuwe na almaulidul mustamir wa kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfuatilia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sira zake, katika akhlaqi zake, kwa sababu Mtume ni rasulul ilm. Leo maa alasaf al-ummatu al-islamiyya ummatun laysa laha ittijah. Ukiangalia kwenye ilmu tuna matatizo, ukituangalia kwenye akhlaqi tuna matatizo. Haya ndiyo maulidi ya kuendelea. Tuwe na akhlaqi za Mtume mahala popote, tuwe na ilmu ambayo ndiyo kitu kikubwa. Awwal ma talaqa Rasulullah min alwahi ni kuambiwa iqra, soma.
Tayari ashafika kwenye jukwaa, tusikize lulu wal marjan zitakazotoka kutoka kwake na faida ambayo inshallah tutanufaika nayo. Falyatafadhal.
أحيي الحفل الكريم عامة، وأخص بالتحية رجال الأزهر الشريف أساتذة الدنيا كلها، وأقول للجميع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا سيد الرسل الذي آياته لا تنقضي أبدا ولا تتصرم، ماذا يقول المادحون ومدحكم فضلا به نطق الكتاب المحكم، المعجز الباقي وإن طال المدى ولأبلغ البلغاء فهو المفحم، الأمر أعظم من مقالة قائل إن رقق الفصحاء أو إن فخموا، من بعض ما أعطيت خمس خصائص لم يعطها الرسل الذين تقدموا، جعلت لك الأرض البسيطة مسجدا طهرا فصلى الناس أو فتيمموا، ونصرت بالرعب المروع قلب من عاداك من شهر فأصبح يهزم، وخصصت فضلا بالشفاعة في غد فالمؤمنون بفضلها قد عمموا. الحاضرون، لا أدري من أين أبدأ وفي ماذا أبدأ أمام أساتذة الدنيا. الأزهر الشريف، درنا وزرنا الدول العربية الكثير، فما من دولة إلا وهناك رجال الأزهر، أئمة في المساجد، أساتذة في المراكز وفي المعاهد، فمرحبا بكم وألف مرحب. ولو كان القرار عندنا والخيار عندنا لتركت فرصتي لكم، فأنتم أنسب لهذا المقام وأنسب لأن ترشدوا وأن تفيدوا. فأنا وقفت مستفيدا لو لم أقف مفيدا، ومتعلما لا معلما، وطالبا لا مطلوبا. الحفل الكريم، tumekusanyika kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ambaye ili tupate kufahamu al-azama aliyopewa ni Mola Subhana, ni turudi kwenye Al-Qur'anul Karim. Mola Subhana amechagua, na hakuna mwenye chaguo bora zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum
wama yu'linun. Mola Subhanahu fi hadhihi alayat alkarimat almubarakat atuambia, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako Muhammad aumba kitakacho na achagua kitakacho. Na chaguo kubwa la Mola Subhana limekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimwangalia Mtume fi kulli janib min jawanibi wa fi kulli hala min halati, utaona ni chaguo la Mwenyezi Mungu ambalo ni 100% kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulama wasema Mtume hatukuki kwa kitu chochote, lakini vitu vyatukuka kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo Mtume hakuzaliwa fil ashhuril hurum. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Lao ingelikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa fil ashhuril hurum, watu wangelisema ametukuka kwa sababu amezaliwa katika miezi mitukufu. Lau Mtume sallallahu alayhi wasallam angelizaliwa pengine lailatul jumaa, watu wangelisema ametukuka kwa sababu ya siku ya Juma. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akamchagulia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Rabiul Awwal alama alayhi jumhurul ulama. Jumhurul ulama watuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika mwezi wa mfungo sita, lakini ukisoma wengine waliosema kinyume cha hivyo wako, lakini alladhi alayhi jumhurul ulama ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa katika mwezi wa Rabi. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hiyo Rabi alladhi alayhi jumhurul ulama ni kwamba ilikuwa ni lailata thani ashar min ar-Rabi, usiku wa mwezi kuamkia mwezi 12, ambao ndio usiku kama huu uliofanana na usiku ambao kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndiyo mtume ambaye hatujui tumzungumzie namna gani. Sheikh Yusuf Ibn Ismail an-Nabhani atuambia, laisa yadri qadra al-habibi siwa Allahi famadha taquluhu al-fusahau ma bitatwili madhihi yantahi al-fadlu faqassir au qul bihi ma tashau. Laisa yadri qadra al-habibi siwa Allah, hakuna anaojua cheo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famadha taquluhu alfusaha, hawa mafasaha mashekhe wenye balagha wasema nini kumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Yule ulama alim min ulama al-Azhar Sheikh Mahmud Jabr alimsifu Mtume akasema, sirrul wujudi Muhammadun hal fil wara man yajhadu Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtafi wa yumajjidu. Sirrul wujud, siri ya ulimwengu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa sharaf sisi kwa kuwa ni wafuasi wa Mtume. Ametupa sharaf ya kukusanyika kama hivi kwa ajili ya kumsherekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma in madahtu Muhammadan biqasidati lakin madahtu qasidati bimuhammadin. Shairi mmoja aliandika kasida kumsifu Mtume, kisha akasema, jamani, ma in madahtu Muhammadan biqasidati, sikumsifu Mtume kwa kasida yangu, lakin madahtu qasidati bimuhammadin, lakini kasida yangu nimeisifu au imebakhtika kwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi katika mkusanyiko huu sio kwamba tumekuja kumuinua Mtume, tumekuja kujiinua sisi kwa kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja kusharifika sisi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ambaye abiyati tulizosoma kufungulia maudhui yetu aloziandika alimu dunya wa amirul mu'minina fi ilmi hadith min rijal Masr Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, ndiyo mwenye hizi abiyati nilizosoma. Ya sayyid ar-rusul alladhi ayatuhu la tanqadi abadan wala tatasarramu madha yaqulu al-madihuna wa madhukum fadlan bihi nataqa al-kitabu al-muhkamu. Asema wenye kusifu waseme nini baada ya kwamba Qur'ani imekusifu, baada ya kwamba Qur'ani imekutangaza, baada ya kwamba Qur'ani imekutaja. Bila shaka wenye kumsifu wataka zile baraka, wenye kumsifu wataka mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio watu wakakusanyika fi dunia kulliha, sio sisi peke yetu, ulimwengu mzima watu wako katika hali kama hii ya kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma in madahtu Muhammadan biqasidati lakin madahtu qasidati bimuhammadin. Ayuha alhaflu alkarim, lengo hasa ni nini la sisi kudirikana kama hivi? Bila shaka tuna nia ambazo ni mzuri, na suala la nia katika dini yetu ni suala kubwa sana. Ndio utaona Al-Hafidh Al-Imam Al-Bukhari katika Sahih Al-Bukhari aloiandika kitabu ambacho kwamba ndicho tunachokitegemea zaidi baada ya Qur'ani, hadithi ya kwanza ni hadithu nia, wala hakuna mukaddima katika Sahih Al-Bukhari kwamba alianza iftitahia kisha akabainisha al-gharad wasabab litalif. La, akianza Imam al-Bukhari alituambia hivi: hadathana al-Humaydi qal hadathana Sufyan an Yahya ibn Sa'id al-Ansari qal akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi annahu sami'a علقمة بن وقاص رضي الله عنه قال سمعت عمر بن الخطاب على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Hadithi ya nia ambayo ndio awal hadith katika Sahih al-Imam al-Bukhari, innama al-a'malu binniyat, mambo yote huzingatiwa nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja ndani ya moyo wake ajua amenuilia nini, ajua ana madhumuni gani, ajua ana makusudio gani. Nia yetu, nahnu nahkumu bidhahir wallahu yatawalla as-sarair. Tumekuja kwa ajili ya kumsherekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu Waislamu mliohudhuria, naomba tuwe na almaulidul mustamir, tusiwe na almaulidul munqati. Maulid ya kukatika ni kwamba hapa baada ya muda mfupi tutaondoka. Wa mashriq yarji ila al-mashriq, wa maghrib yarji ila al-maghrib, wa janub yarji ila al-janub, wa shamal yarji ila al-shamal. Intaha al-maulid. Tuwe na almaulidul mustamir wa kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfuatilia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sira zake, katika akhlaqi zake, kwa sababu Mtume ni rasulul ilm. Leo maa alasaf al-ummatu al-islamiyya ummatun laysa laha ittijah. Ukiangalia kwenye ilmu tuna matatizo, ukituangalia kwenye akhlaqi tuna matatizo. Haya ndiyo maulidi ya kuendelea. Tuwe na akhlaqi za Mtume mahala popote, tuwe na ilmu ambayo ndiyo kitu kikubwa. Awwal ma talaqa Rasulullah min alwahi ni kuambiwa iqra, soma. Leo utaona ummatu qara la taqra, umma ulioambiwa mtume wake kwanza asome. Leo umma huu ambao kwamba ndio sisi hatusomi. Kwa hiyo tulipokuwa hatuko mbali na kusoma, tumekosa misingi, tumekosa akhlaqi, tumekosa mwelekeo.
Ndio utaona shabab alislam leo wanavyokwenda sivyo. Mtume hafurahishi ni sera kama hii na hali kama hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, ansahu nafsi wa ansahu kulla muslimin kwamba tuwe na almaulid almustamir, maulidi ya kuendelea ndani ya nyumba, iwe mtumi twaishi kwa vile alivyotufundisha, tukiwa barabarani, tukiwa masokoni, tukiwa magarini, tukiwa kwenye makazi yetu. Hadha huwa almaulidu almustamir, haya ndio maulidi ya kuendelea. Tukisoma haya ya masaa mawili, masaa matatu, hata tukikesha tukimaliza tukiondoka, kila mmoja aondoka na lake, madha yughni, itatusaidia nini? Lakini turudi katika asira an-nabawiyya as-sahiha, tumsome mtumi na tumfuate kwa namna ambayo Uislamu ataka tuwe namna hiyo. Al-ikhwa al-hadirun, ya kusema ni mengi, lakini alwaqta muhaddad, wakati umefanywa tahdid, ni dakika fulani, na si uzuri kwenda vile tunavyotaka sisi, twende kulingana na vile vilivyopangwa. Tuwashukuru wale ambao kwamba wamelipanga jambo hili, Mola Subhanahu wa Ta'ala awabarikie. Na mimi kama talibul ilm, kama mwanafunzi niliosimama mbele ya ulama, mbele ya mashekhe, namuona Dr. Ahmad bin Sumait naye pia yuko pale, ambao wao ndio farasi, ndio fursanul maidan, na Al-Azhar Sharif kama asharna sabiqan, hum rijalul ilm, hum ulama ad-dunya kulliha, kanu ahaqqa minni bikathir, lakinnani umirt, la aqul waqaft, umirt an aqifa amamahum likay atabarrak wa akhudha min anwarihim wa min barakatihim wa min asrarihim. Huna unhi alkalima, in kanat alkalima sahihan falillahi alhamd, wa in kanat alkalima ghayra sahiha fastaghfirullah wa astaghfikum jami'an, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.